Selous TV, tupo pamoja.
Mheshimiwa Rais alipokuwa anachukua madaraka mwaka jana aliagiza kwamba TRA mkaangalie uwezekano wa kukusanya wigo wa kukusanya kodi, kuongeza wigo au kupanua wigo wa kukusanya kodi, vyanzo vipya. Mimi naamini hivyo vipo, lakini kinachohitajika kwanza ni elimu, wale watu wetu wafahamu, ili baada ya hapo tunapokuja na zile hatua isilete shida kwamba ni kitu ambacho hawakifahamu. Kwa hiyo ni vyema basi tukaanza kuwashirikisha hawa hata kwa hatua chache chache, alimradi tu baada ya muda tunaamini kwamba itawezekana. Ilikuwa ngumu sana hata kwa hawa ambao tunawapongeza siku hii ya leo kuelewa kulipa kodi, lakini sasa hivi wameelewa, wanajituma wao wenyewe, wamekuja gundua kwamba ili uweze kufanya biashara yako bila bugudha ni kulipa kodi. Kwa hiyo hili ni vyema basi tuanze kulifanyia kazi sasa hivi, lakini naamini baada ya muda kama wenzetu walioweza huko Ulaya, nasi tutaweza. Tunaona kwenye mitandao kwamba kuna watu ambao wanaeleza kabisa kwamba Ulaya kwenye vyombo vya usafiri ulipi nauli wala uulizwi tiketi. Ni kwa nini? Kwa sababu wanajua kila mtu anatambua kwamba ile miundombinu inafanya kazi kwa sababu ya kodi wanazolipa. Kwa hiyo haoni sababu kwa nini asilipe kodi. Tunahamasisha wananchi wanafungua biashara, ni wazi kwamba ule wigo tunaousema unaongezeka wa kuweza kukusanya haya mapato. Elimu pamoja na ukusanyaji viende sambamba ili kuhakikisha kwamba haya malengo yanatimia kama ambavyo mmeonesha. Lakini kwa kuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu ambayo yana changamoto nyingi, ni vyema basi tukaweka malengo ambayo yanatoa changamoto, kwa maana nasema challenging targets, ambazo zitakufanya ukusanye nguvu ya ziada ya kuwezesha kukusanya kile ambacho kimewekwa.
Hata hivyo, mamlaka inatambua kuwa zipo changamoto kadhaa katika matumizi ya mifumo hiyo na tumejiwekea mikakati mbalimbali ya kutosha kuhakikisha tunazipatia ufumbuzi changamoto hizo. Miongoni mwa mikakati tuliyojiwekea ni pamoja na ujenzi na matumizi ya kanzidata yenye uwezo mkubwa ijulikanayo kwa jina la Kiingereza High Availability Data Center, yaani HADC. Kanzidata hii itawezesha upatikanaji wa mifumo muda wote ikiwa na kasi ya kuridhisha. Mradi huu upo katika hatua za mwisho na unatarajiwa kutatua changamoto kubwa iliyopo kwa watumiaji wa mifumo ya mamlaka, ikiwemo changamoto ya kukosekana kwa mifumo katika baadhi ya nyakati ambapo walipa kodi wetu wamekuwa wakipata changamoto kwenye kulipa kodi.
Ushirikiano na walipa kodi wetu kwa mwaka wa fedha wa 2021 2020/21 2022, Mamlaka ya Mapato Mkoa wa Ruvuma tulifanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 19.85, ikiwa ni sawa na ufanisi wa asilimia 102 ya lengo la makusanyo ya shilingi bilioni 19.54. Na kwa mwaka huu wa 2022/23 tumeanza vizuri. Kwa robo mwaka ya kwanza tumekusanya kiasi cha shilingi bilioni 5.324 sawa na asilimia 102.4 ya lengo la shilingi bilioni 5.199.
Kwa majina naitwa Deogracia John Liwenga, ni meneja wa fedha na utawala kutoka kampuni ya Jitegemee Holdings inahusiana na uchimbaji wa makaa ya mawe mkoani Ruvuma katika wilaya ya Mbinga. Kwa kweli tunashukuru sana Mamlaka ya Mapato TRA katika mkoa wa Ruvuma kwa kuona mchango wetu sisi kama wafanyabiashara na kuthamini mchango wetu na katika ulipaji wetu kodi kwa kutupa hizi tuzo. Ni faraja kwetu na inaleta motisha kuonyesha kwamba wanathamini mchango wetu na ulipaji wa kodi wa hiari bila shuruti. Na hii inaleta motisha kwa wafanyabiashara wengine vile vile katika kuhakikisha tunawajibika kulipa kodi kwa kadiri ya mujibu wa sheria bila shuruti. Ni faraja kubwa sana.
Na tunapenda kutumia fursa hii kwa ajili ya kuwaelimisha wafanyabiashara wengine vile vile waweze kulipa kodi inayostahiki kwa wakati bila shuruti yoyote ili kuweza kuiongezea mapato mamlaka, ambayo mapato hayo yatatumika kwa ajili ya shughuli mbalimbali za maendeleo katika mkoa wa Ruvuma na nchi kwa ujumla.
Francis Kombe ni mkurugenzi wa kampuni inayoitwa Komsango Tanzania Limited yenye ofisi ya makao makuu Mbinga. Kitu ambacho naomba waendelee kuboresha ni utaratibu walioanza wa semina za mara kwa mara na vile vile kututembelea kwenye ofisi zetu na maduka yetu na kampuni zetu. Inakuwa unaona ule uhusiano ulio mzuri kati ya mlipa kodi na TRA.
Mtazamaji wa Selous TV, leo ndio tunatamatisha ile wiki ya shukrani kwa mlipa kodi, na hapa ni katika jengo la manispaa ya Songea mjini ambapo TRA walikuwa wanafanya hitimisho ya shughuli hii ya wiki ya shukrani kwa mlipa kodi. Naam, na mtazamaji wa Selous TV, unaweza kuendelea kucheza Jikune Mapesa na ukajishindia hadi shilingi 500,000 kwa shilingi 1,000 yako tu. Kutoka hapa katika ukumbi huu wa manispaa ya Songea mjini, mimi ni John Bruda wa Selous TV.